Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi cha tafakari ya siku. Siku mpya tena nyingine Bwana ametupa na tafakari mpya Roho wa Mungu ametupatia anaokwenda kusema nasi ili tuweze kuitafakari katika siku nzima ya leo. Ninaamini kwamba Mungu anakwenda kusema na mioyo yetu kama jinsi alivyokusudia katika siku ya leo. Tega sikio lako ili tuweze kwenda pamoja. Tafakari ya leo iko katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, sura ni ya 3 na mstari ni ule wa 11. Biblia inasema, maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba mstari huu wa 11 na wa 12 unatueleza ni namna gani ambavyo tunapashwa kupendana sisi kwa sisi. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani alisema, amri moja nawapa, mpendane, ili ndipo watu waweze kujua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu alileta amani, kwa maana amani, kwa maana ya kutufunulia ama kutuletea amani ya milele, kwamba kuja ujio wake ulikuwa umekuja kufunua amani ambayo ilikuwa haipo duniani, lakini ikawa ni kwa wale watakaokuwa tayari kuwa na yeye, kumpokea yeye, wataiona amani, wataiishi amani, wataifurahia amani yake. Kwa hiyo sasa akawa ametoa hiyo amri akasema pendaneni. Na hapa Biblia inasema kwamba tuwe kama tulivyosikia ya kwamba tangu mwanzo kwamba tupendane sisi kwa sisi, tusiwe kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu. Aha. Kumbe mimi ninapokuwa simpendi ndugu yangu, ndani yangu ni roho ovu iko ndani yangu, na roho ovu ni roho ya yule mwovu Shetani. Ndio Biblia inasema hapa kwamba si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu. Kaini alikuwa na mwovu kwa sababu alikuwa amebeba roho ya uovu ndani yake, roho ya chuki, roho ya hasira, roho ya uchungu na kadhalika. Kwa maana hiyo akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Kuna kitu ambacho tunaishi nacho alafu tunakigongea stamp, yani tunakigongea muhuri tukisema sisi ni wanadamu. Sasa tunaendekeza roho ovu ambaye shetani huja akaipanda ndani yetu ili aweze kutumiliki na kututawala, alafu tunaendekeza kwamba sisi ni wanadamu. Lakini nataka niseme hivi ya kwamba Mungu alimuumba mtu aliye mkamilifu, aliweka ukamilifu wake ndani ya mtu, ndio mtu huyu akawa mkamilifu. Mungu hakumuumba mtu na roho ovu. Mungu hakumuumba mtu katika uovu. Hapana, alituumba katika ukamilifu wake. Ndio maana akaweka pumzi yake ndani ya mwanadamu, ndani ya mtu huyu pumzi yake, kwa sababu ndani ya uovu hakuna pumzi ya Mungu. Kwa hiyo kama ingekuwa hakutuumba katika uungu wake, asingeweza kuweka roho wake ndani yetu, kwa maana pumzi yake ikakaa ndani yetu. Lakini aliweka pumzi yake kwa sababu sisi ni mali yake na ili aweze kutawala. Kwa hiyo Mungu anajua ya kwamba sisi ni wakamilifu sawasawa na alivyotuumba. Hamjui mtu mdhaifu, hamjui mtu mwovu. Mtu mwovu ni yule ambaye ameshaipokea ile roho ovu kutoka kwa adui shetani, kama Kaini ilivyokuwa. Na mtu yeyote aliye na roho ovu ndani yake, wivu utakuwa ndani yake, chuki itakuwa ndani yake, uchungu utakuwa ndani yake, na kila aina ya uharibifu, yaani kusengenya kutakuwa ndani yake. Na kulalamika kutakuwa ndani yake, husuda itakuwa ndani yake, ulafi itakuwa ndani yake, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Roho zote ambazo tunazifahamu zitakuwa ndani yake, na hata tusizozifahamu zitakuwa ziko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu shetani anakuwa amewekeza ndani ya huyo mtu ili aweze kumtumia katika kutimiza kusudi lake. Na Mungu aliwekeza ndani yetu ili aweze kututumia sisi kutimiza kusudi lake. Sasa wakati mtu ameruhusu roho ovu ikawa ndani yake, ndio maana Tunakuwa wauaji. Na Yesu akasema, jamani, kuzini si lazima ukamchukue mwanamke uende naye chumbani mkajifungie, sio mfanyeje. Lakini hata ukimwangalia barabarani tu watu wanazini kila itwapo leo barabarani. Wanazini kwa sababu anamwangalia mwanamke anamtamani. Haya, mwanamke anamwangalia mwanamume anamtamani. Watu wanazini maofisini, watu wanazini hospitali, watu wanazini manyumbani, watu wanazini barabarani, watu wanazini shuleni, watu wanazini masokoni, watu wanazini kila mahali. Shetani ameanika zinaa imekaa nje na kila eneo ameweka watu wanafanya hivyo. Hali kadhalika na mauaji na kuua pia. Watu wanaua wakiwa sokoni, watu wanaua wakiwa nyumbani, watu ni pale tutakapofika siku ile ya mwisho nikagundua ama nikakuta kwamba nahukumiwa kwa kosa la kuua. Na nitasema ni lini nilishika bastola? Ni lini nilishika kisu? Mbona mimi sijashika panga? Lakini kumbe niliua watu kwa vinywa vyetu. Niliua mtu kwa kinywa changu. Nilipomsengenya, nilipomtamkia mabaya, nilipofanya hivi, nimemuua yule mtu. Naiua nafsi yake. Unapomsengenya mtu alafu mtu akaenda akasikia, nafsi yake inapoumia, umeua ile nafsi. Kwa sababu nafsi ya mtu inaposikia alafu ikaumia, ina maana umeishusha nafsi yake kutoka kwenye kiwango kile cha utukufu alikuwepo, umemshusha chini na ukapanda roho ya ovu ndani yake sasa. Kwa sababu ndani yake ataanza, kwa nini huyu amenisema hivi? Kwa nini huyu amefanya hivi? Kwa nini mimi nidhani ananipenda kumbe hanipendi. Si nini nini? Sasa mtu baadaye anaingia kwenye kulalamika, kusononeka, matokeo yake roho ovu inapenya ndani yake. Haujamuua huyo mtu. Kumuua mtu sio lazima ushikie bastola atoke katika ulimwengu wa damu na nyama. Kumuua mtu, unaweza ukamuua mtu kwa sababu unamsababisha aukose ufalme wa Mungu. Maana katika ufalme wa Mungu ndiko kuliko na uzima. Kwamba sisi tumevuka mautini tumeenda uzimani. Kuvuka mautini na kwenda uzimani sio kwamba hatufi, twafa watu wote twafa. Aliyeokoka anakufa, ambaye hajaokoka anakufa, mchawi anakufa, mchungaji anakufa, kila mtu anakufa. Lakini kinachofuata baada ya kufa kwako, hapo ndipo palipobeba uzima na mauti. Kwamba nikifa naondoka, naenda wapi? Kule nakoenda ndiko nakoelekea mautini, na kule nakoenda ndiko nakoelekea uzimani. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, Yesu akasema, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo Yesu mimi ulionituma. Kwamba mtu ambaye atakayemjua Mungu wa pekee na wa kweli atamwabudu yeye na atashikamana naye, na hapo ndipo atayatenda yale matendo yake. Lakini mtu asiyemjua Mungu wa pekee atajichanganya na adui, atakuwa anajua miungu. Miungu manake nini? Wako wengi. Kwa hiyo kuna watu wanaishi na miungu. Kwa nini? Kwa sababu wanamchanganya Mungu na shetani. Kwa hiyo sasa wanamuingiza Mungu kwenye fungu la miungu, wakati Mungu sio kwenye fungu la miungu. Ndio maana akasema katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 ya kwamba nitakutapika, usiwe vuguvugu, nitakutapika. Kwa maana hiyo ni nini? Kwa maana hiyo ni kwamba Kaini alimuua Abili kwa sababu Abili alikuwa mtenda mema, mtenda haki, na yeye alikuwa mtenda mabaya. Kwa hiyo wivu, chuki, hasira na makadhalika vikamuingia, basi ndio akamuua ndugu yake. Biblia inasema mstari wa 13, ndugu zangu msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Na usistaajabu wewe unayekuwa umesimama na Mungu, mnaokuwa mmependana, alafu kisha ulimwengu ukawachukia. Watu ama ulimwengu, mtu yote mwenye roho ovu huwa wanapenda kuingilia katikati ya watu wawili wanaoelewana. Na hiyo ni roho ya shetani. Shetani amependa kuingilia katika watu wawili wanaopendana, Kristo Yesu na mtu mwanadamu. Katika mapenzi yao, kupendana kwao, shetani ndio alikuja akaingilia katikati, anakuanza kuharibu. Wakati Eva akiwa katika mapenzi yake na Adamu na Mungu wao, hakuna kilichokuwa kiko katikati yao. Shetani alikuja akaingilia katikati. Kwa nini? Akafanyaje? Alikuwa anachukia kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba yeye ni mwivi. Anasema katika Yohana 10:10 kwamba yeye ni mwivi, ni mharibifu, ni muuaji. Kwa hiyo kazi yake ni kuja kuiba ule upendo, kuiba ile amani, kuiba ile furaha, kuiba uzima, ili aweze kuingiza umauti ndani yetu. Asema mstari wa 14. Sasa nyinyi katika mstari wa 13 ni kwamba tusiruhusu adui akatumia chochote au mtu ama kitu chochote kwa ajili ya kuja kutufarakanisha. Leo ndani ya kanisa mnashangaa tunaona kwamba kuna mambo ya ajabu ya kutukanana, ya kukosoana, ya kuchukiana, ya kuoneana wivu, ya kuoneana uchungu, ya mashindano, na mambo mengine mengi, kuonyesha nafsi za watu zimeghafilika. Nafsi za watu ambazo zimeghafilika, kama tuko ndani ya kanisa na tumebeba nafsi ya namna hiyo, haraka sana tuiponye nafsi zetu, turudi kwa Bwana na kuiponya nafsi zetu, maanake zimebeba mauti ndani yake. Mauti sio kifo cha kufa hapa. Kifo cha mauti ni kule unakokwenda. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tumevuka mautini. Tumevuka mautini kwamba tumeuvuka ule ufalme wa mateso, tumeingia katika ufalme wa uzima wenye furaha tele. Anasema mstari wa 14, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Umeona? Yeye asiyependa anakaa katika nini? Mauti. Mstari wa 15 anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Umeona? Nimesema ukimsengenya ni muuaji. Sasa wewe utamsengenyaje mtu unayempenda? Kwa hiyo kwanza unamchukia. Kwa hiyo chuki inapokuwa ndani yako, Biblia inasema kwamba wewe umeua, ni muuaji, kwa sababu utafanya vyote, utashindana naye, unaua kile kilichoko kwake, unataka umpite na kadhalika na kadhalika, unaua nafsi ya mtu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anasema nasi asubuhi ya leo katika tafakari hii ya kwamba tujitahidi na tuweze kutengeneza maisha yetu, tusiwe wachukiaji, tusichukie ndugu zetu. Biblia inasema nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele akikaa ndani yake, ukikaa ndani yake. Yeyote mwenye kubeba hizo roho, uzima wa milele hauko ndani yake. Na ziko roho nyingi, ni vile siwezi kuzitaja zote, lakini nimetaja zile ambazo ni common, ambazo ndio tunaziishi kila ukigeuka hivi tu unayo. Ukigeuka hivi una wivu, ukigeuka hivi una sengenya, ukigeuka hivi una chuki, ukigeuka hivi una usuda, ukigeuka hivi hivyo na kadhalika na kadhalika. Sasa neema ya Mungu iweze kututosha. Neema ya Mungu itoshe. Mstari wa 16 anasema katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo tuwapende ndugu zetu ili tuweze kutoa nafsi zetu kwa ajili yao, waweze nao pia kuokoka na kumjua Mungu. Usikae katika chuki. Ndio maana Biblia inasema hata mtu akikukosea, Yesu aliwaambia wanafunzi wake mara 7 77 msamehe. Wachana na kushikilia watu. Unabeba tu wewe, unajifungamanishia maroho ya umauti yanakaa ndani yako, na ni wewe ndio utakayeenda jehanamu. Sasa acha, tengeneza na uanze upya na Mungu. Mungu atubariki katika tafakari yake ya leo ambaye Roho wa Mungu ametuletea, na katika hii na tukasimame, katika hii na tukakubali, katika hii tukatengeneze. Tutaomba maombi haya ambayo yatatuingiza kwenye kutengeneza, na ninaamini kwamba Bwana anakwenda kututendea. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa na lolote, heshima na adhamu zikurudie wewe, mtakatifu usiyeshindwa. Twajikabidhi mikononi mwako kwa uweza wako mkuu, tukiomba mkono wako usioshindwa uwe pamoja nasi. Ndani kwa rehema zako twajitisha chini ya uweza wako na mamlaka yako. Tunaomba rehema katika yale ambayo tumeweza kuyafanya. Mioyo yetu imekuwa ikighafilika kila itwapo leo. Tunapoona huyu amepanda, huyu ameenda hivi, amefanikiwa, mioyo yetu ina chuki na tumejaa tele ambayo tunakiri jina lako, lakini ndani yetu tumebeba uovu. Bwana Yesu, ni wakati mzuri wa wewe kuturehemu leo asubuhi ya leo katika tafakari hii ambayo umetuletea, na ukatusamee Baba. Naomba ukamsamee mama yule, ukamsamee baba yule, kila asikiaye neno hili na aombaye ombi hili, naomba Bwana ukamsamee kwa utukufu wako Mfalme, kwa uweza wako tupe neema ya kuweza kuanza upya nawe katika haya na kuweza kuishi katika roho ya upendo, ili uzima ukakae ndani yetu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mtakatifu wa Israeli, ukaibariki siku yetu ya leo tena kama jinsi ambavyo umetubariki jana na tukaiona leo, na ikawe hivyo kwetu leo. Neema yako iwe pamoja nasi na ikatutoshe na ikatutunze. Tupe neema ya kuishi katika zile baraka ambazo umetusudia siku ya leo, sisi pamoja na familia zetu, na kwa utukufu wako Baba tunapinga ila zote za yule mwovu adui shetani, kila mpango na kila mamlaka aliyoinua kinyume chetu na familia zetu na ndugu zetu na kanisa na hata serikali yetu, katika jina la Yesu Kristo nazo tunasimama kinyume nazo na mipango yake yote. Tunaomba Bwana ukajitukuze wewe katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Damu yako takatifu acha katufunike siku nzima ya leo. Roho za malipizi na visasi tunazirudisha kwake adui shetani. Tunaomba uweza wako na mamlaka yako ikakae ndani yetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.